Atapata possibility hiyo unayoisemea wewe, lakini mimi nikija kuangalia kikosi cha Liverpool tunamuona kuna Alexander Isak, usajili ghali zaidi England. Kuna Ekitike, kuna Florian Wirtz, kuna Mohamed Salah, kuna Cody Gakpo. Ni kikosi ambacho kimekuwa tishio England. Unadhani kwamba Arsenal mnaweza mkacompete either Liverpool au ya Anfield au ya Fly Emirates?
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja tukiondoa ushabiki. Umeona eh? Nobody believed Leicester City wangekuwa na uwezo wa kupiga Big Four kasoro Arsenal. Big Four kwa kipindi kile. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu wachezaji wamekaa kwa pamoja na wamezoeana. They know each other. Hata akifunga macho anajua msemi nikitupa sehemu fulani pale, najua fulani atadaka, fulani atadaka, fulani atadaka. Umeshanielewa? Kuwa na Ekitike, kuwa na Alexander Isak, cha kwanza ni kitu kizuri, lakini huwezi ukaweka kwenye timu moja. Kwa nini? Timu inakuwa haina stability. Remember PSG alivyokuwa na Mbappe, alivyokuwa na Neymar, alivyokuwa na Messi. Why didn't they perform? Umeona jinsi ilivyo? Kwa sometimes kuwa na mastaa sana sio issue. Kuwa na wafungaji sana sio issue. You need a good defensive midfield, you need a good central midfield, you need a good attacking midfield. Lakini Liverpool hawana the attacking midfield. No. Wale wana defensive na central midfield. Wanao attack sana sana ni wingers wa kwao wao. Umeona jinsi ilivyo? Na ukiangalia vizuri hata Cody Gakpo sio winger. Ile ilikuwa ni namba 10. Lakini sasa ukija Liverpool au miaka sasa hivi namba 10 ni inakufa. Namba 10 ya mwisho ilikuwa ni Ozil kama mnakumbuka. Lakini sasa hivi inakufa. Umeona jinsi ilivyo? Lakini pia ukikaa ukiangalia kwa hizi siku zinazoendelea hapa, Liverpool akipata jeruhi moja tu, it's either Van Dijk au Konate kaondoka. Kwa nini? Liverpool amesajili mbele, wamemchukua Wiso, mchezaji mzuri, wamemchukua Ekitike, mchezaji mzuri, wamemnunua Alexander Isak, mchezaji mzuri. Wachezaji watatu hao wazuri. Lakini nyuma kuna cover gani ya beki?
Usajili mpya.
Nani?
Yupo huyu dogo anaitwa
I'm talking about someone ambaye anaweza akaingia na kuleta impact kwenye team. For instance, sisi hapa tumepata majeruhi ya Saliba. Umeona eh? Lakini yuko Mosquera. Kaingia game ya Liverpool, angalia alivyokuwa na composure. Unaweza ukasema ni kama vile Saliba volume 2. Jana akacheza na mechi ya Nottingham Forest. Saliba volume 2. Umeona eh? So you just need those kind of substitutes ambao wakiingia they give the same same backup, same same energy. Hicho ndio kitu ambacho nakiongelea. Je, ukiangalia kwenye kikosi cha Liverpool kwamba unaangalia benchi la Liverpool, je, kuna VVD mwingine?
Yupo Giovanni Leoni, ni usajili mpya kabisa. Namba 2 kuna Frimpong pamoja na Dogo Bradley, ni usajili mpya. Amesimama, ukisema hivyo alisimama Szoboszlai namba 2. Yule pale ni typical namba 10 kabisa.
Typical
Alisimama namba 2 mechi ya Arsenal. Alimpa shida sana Martinelli. Martinelli alishindwa kufanya turns, alishindwa kufanya runs, alishindwa kufanya chochote. Kabidi Arteta amfanyie hesabu. Pia tukija upande wa kushoto kuna Robertson, pia kuna Kerkez. Mimi sidhani kama kuna
Unahisi ni kwa nini hakumwanzisha Frimpong kwenye ile mechi?
Frimpong amekuwa majeruhi.
Lakini alikuwa sub.